Guys, just for you. Today I want to prepare for you French toast ama toast mayai, mkate wa mayai, whatever name you call it at home. Tunataka kuwatengenezea leo. So stay with me to the end. Don't forget to like this video, comment down below, share with your friends and subscribe, subscribe, subscribe. Let's get started. Our today's ingredients are loaf. Tuko na mkate hapa, tuko na 3 eggs, mayai matatu, tuko na a glass of milk, salt tutatumia kiasi for taste, na hapa tuko na cinnamon powder. Hii nimeitengeneza mwenyewe, I use the sticks, nika grind, nikapata hiyo powder. So hapa kila kitu iko sete, tunaweza anza. Tutaanza na kupasua mayai yetu.
Upishi wetu.
Hey, ukitaka vizuri unaweza pasua kwa nini kibakuli ya kando kwanza ndo uone kama ni nzuri ama ni mbovu. Unaweza pasua hivyo ndani ukichanganya, kumbe kuna mmoja ni mbaya. Tukishapasua mayai yetu, tutaanza kuweka mdalasini wetu kiasi. Hii ni around teaspoon, 1 teaspoon. You can add or reduce kulingana na venye wewe unapenda. Utapiga piga hivyo, changanya vizuri. Tutaweka na chumvi. Kuna wenye huweka sukari pia, salt to taste. Kuna wenye wanaweka sukari, ukitaka unaweza weka sukari. By the way, pia mdalasini ni optional, cinnamon ni optional. Hii recipe ni recipe simple sana. Unaweza tumia hata tu mayai na chumvi peke yake na ukatengeneza toast. But ukitaka kuongeza hizi madoido zingine pia ni inakuwa tamu pia zaidi. Kishapiga hivyo, tutaongeza na maziwa. Tutaweka kidogo kidogo kwanza. Uhakikishe kila kitu kimemix vizuri. Mayai yameingiana vizuri na mdalasini na chumvi. Kama umeweka sukari, kama umeweka iliki, unaweza tumia hizo nini yoyote. Unaona nini yetu imemix vizuri, zimeingiana vizuri, kila kitu iko bahali yake. By the way guys, nimesahau kuambia another important ingredient. Tutatumia margarine. Hii ni wakati hapo ya kuchoma. Usisahau unaweza tumia margarine, vegetable oil ama butter, ama unaweza mix. Yote ni sawa. As for me leo nitatumia hii margarine. Twendeni niwaonyeshe. So tutaweka pani yetu kwa moto, alafu to spread some margarine. Nataka muone hii step. Tutachukua mkate wetu tuidip hapo ndani ya mayai yetu one side, tugeuze tena side nyingine. Sitaki iloe sana. Then tutaweka hapo kwa moto.
Kama nini pan iko na space kama hii, unaweza weka mbili mbili ama tatu. Unachukua mkate una dip ndani ya hiyo mayai one side, nageuza side nyingine, unaitoa unaiweka kwa pan. Unaacha hiyo side iive, it turn brownish. Kwa dakika, haifiki hata dakika moja ama some seconds. Angalia kama imekuwa brown, unageuza hiyo side nyingine. Pia hiyo side nyingine utangoja tena sekunde kadhaa ama 1 minute and below. Italingana pia na moto wako. Unatumia wa kuni, makaa ama gas ama stima. Tutatoa baada ya dakika moja. Guys, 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 our food is ready. Here's our toast mayai. Take a look. So guys, if you have liked this recipe, kindly subscribe, share with your friends, comment down below, give us your feedback. Wacha tuonje. Perfect for breakfast, Or even for a snack. It's yummy. Wow. It's delicious.